Praise God Church. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, ningeomba uketi na uketie kichwa cha adui yako in the mighty name of wote waliokuonea, wote waliokutesa, wote waliokudhulumu, siku ya leo wako chini ya nyayo zako katika jina la Yesu Kristo. Hawana uwezo tena katika maisha yako, hawana nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu ya Isaya, Yesu anasema nimenyamaza, nimetulia, lakini sasa sitatulia tena na sitanyamaza tena. Nitakuwa kama mama aliye na uchungu wa kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu ambaye ako na uchungu. Kuna Mungu ambaye ako na intention ya kukuokoa sasa. Maana ule muda ambao ulikuwa ni wako wa kuteseka, ule muda ambao ulikuwa ni wako wa kuonesha shetani hana nguvu, huo muda umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi mwanadamu atateseka, si kwa sababu hana Mungu, si kwa sababu Mungu hayuko juu yake, ni kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha kwa huyo mwanadamu kuwa anaweza kuokoa. Mungu anataka kujidhihirisha ya kuwa kuna nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuambia watu mapito ambayo unapitia ukiwa mwanadamu si kumaanisha Mungu hakuoni, si kumaanisha Mungu hakusikii. Mungu anasema vizuri sana katika kitabu ya Isaiah 59 ya kuwa mkono wangu haujapungua urefu wake ukashindwa kukuokoa, wala masikio yangu si mazito yakashindwa kusikia kilio chako. Lakini dhambi ambazo unazitenda ndo zimekuwa kizuizi kwangu mimi kukuona wewe kama mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu ako na uwezo, Mungu ako na nguvu, Mungu anaponya, Mungu anaokoa, lakini dhambi ambazo tunazifanya kama wanadamu zinaenda zina block masikio ya Mungu ama zina block Mungu. Inakuwa Mungu hana uwezo wa kuwaona wala hataki kuwasikia kwa sababu kuna block. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akifunga mlango aanze kuongea akiwa ndani ya nyumba, hata hawezi kuwa interested na zile vitu anaongea kwa sababu haumuoni. Ndio maanake Mungu anasema hata sitaki kuwasikia kwa sababu hakuoni, anasikia kelele akiwa mbali. Kuna wakati ilifika ikakuwa Yesu ama Mungu ametembelea Adam na Eve, lakini hakuwaona. Hakuwaona, aliwaita Adam, Adam, kumbe wamejificha. Si Mungu amewaficha, lakini wamejificha kwa sababu wanajua wametenda dhambi. Kwa sababu wametenda dhambi, hawataki sauti ya Mungu, hawataki kuonana na Mungu. Kuna watu wamejificha, hawataki kuonana na Mungu kwa sababu wanajua 1 2 3 sifanyi vizuri. Lakini nitakwambia vizuri sana mpendwa, nitakwambia vizuri sana dada na ndugu, usijifiche. Hata kama umefanya dhambi, usijifiche kwa uso wa Mungu. Usitoroke uso wa Mungu. Afadhali ukuwe kwa uso wa Mungu hata kama umefanya dhambi. Kuna wakati mtu ambaye anaitwa David alifanya dhambi akahesabu watu, ambapo ilikuwa ni kinyume na sheria ya Mungu kuhesabu watu, kwa sababu Mungu hakupenda kujulikana jinsi ambavyo anafanya kazi. Mungu anapenda kutumia watu kidogo, na hakuwa anataka wajue vile wao ni wadogo wapate kustuka. Mungu akiwaambia nenda mkapigana mji wa Hai, ama nenda ukamalize, waone sisi ni kidogo, wale ni wengi. So Mungu hakuwa anataka wajue ni wadogo. Sasa David akavuka mipaka akaenda akahesabu watu. Hiyo kitu ikakasirisha Mungu. Lakini Daudi hakutoroka uso wa Mungu. Daudi hakuondoa katika uso wa Mungu. Lakini Mungu alipomwambia chagua mambo matatu ambayo unataka upitie, Daudi alisema afadhali Mungu unifanyie nini mtumishi? Eh? Afadhali mapigo yako wewe mwenyewe Mungu. Afadhali Mungu unitandike mwenyewe.
Lakini usinipatiane kwa mikono ya maadui, wala nisikufe na tauni. Maana Mungu alimwambia chagua mambo matatu kwa sababu umekosea: ukufe kwa njaa, upigwe na maadui, ama nikupige mimi mwenyewe Mungu. Akamwambia Mungu, afadhali tu nikuje kwako unipige, sababu alijua Mungu ni mwenye huruma na alijua Mungu yeye ndiye amemuumba, hawezi kuharibu. Hata mtoto wako akifanya dhambi kubwa namna gani, ukimtandika wewe, kuna mahali atakuita mam, utaona kumbe mimi ndio nimezaa huyu. Lakini ukiambia adui tandika, atakuwa anagonga kichwa. Daudi akasema, Mungu, hakika nimekutenda dhambi, lakini wewe nitandike, fimbo yako itakuwa nzuri kuliko maadui. Nataka kukuambia dada, usiwahi kimbia uso wa Mungu, hata kama umefanya dhambi nyeupe ama nyekundu, hata kama itakuwa nyekundu kama damu, Mungu ako na uwezo wa kuibadilisha na kuifanya kama theluji, inakuwa white. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha. Tukisoma kitabu ya Jeremia 18, kitabu ya Jeremia 18, neno la Mungu linasema yeye ni mfinyanzi. Mungu anasema yeye ni mfinyanzi na sisi hapa ni udongo. Nataka kuambia asubuhi ya leo kanisa, wewe ni udongo. You are just a piece of clay. You are just a piece of clay, but God is the potter. You are just a piece of clay, God is the potter. Thimu yetu inasema we are just a piece of clay, God is the potter. We are just a piece of clay, but God is the potter. Ambia jirani yako, you are just a piece of clay, God is the potter. You are just a piece of clay, God is the potter. Salimia mwingine, mwambie you are just a piece of clay, God is the potter. Smith. Salimia mwingine, mwambie you are just a piece of clay, God is the potter. Salimia mwenye ako nyuma yako, mwambie you are just a piece of clay, God is the potter. So nitakutia nguvu mwanadamu siku ya leo nikikwambia wewe usiwe na wasiwasi, kwa sababu you are just a piece of clay. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe na wasiwasi katika maisha haya, kwa sababu you are just a piece of clay. God is the potter. God is your creator. Mungu ndiye alikuumba na Mungu ndiye anakuwazia mawazo mazuri kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Mawazo ambayo Mungu anakuwazia kila siku ni mawazo mazuri na si mawazo ya kukuangamiza, bali ni mawazo ya kukutia nguvu. Ambia mwenzako mawazo ambayo Mungu anakuwazia si mawazo ya kukuangamiza, bali ni mawazo ya kukutia nguvu. Huyu Mungu ako na mawazo mazuri kwa mwanadamu, na mawazo ambayo Mungu ako nayo kwa mwanadamu si kuangamiza yule mwanadamu, bali ni kumtia nguvu yule mwanadamu. Ndiposa asubuhi ya leo nakuambia mpendwa, usijiangalie ukaona kana kwamba umepotea njia sana. Usiangalie ukaona kana kwamba hautambuliki na Mungu. Usijiangalie ukajiona kana kwamba wewe si mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu kwa sababu you are just a piece of clay. Wewe ni mtu wa Mungu kwa sababu you are just a piece of clay. Kuna mtu alikuwa anaitwa Jezebeli. Mungu alimpatia nafasi kubwa sana ili apate kutubu, kwa sababu yeye ni clay. Mungu akitaka ako na uwezo wa kumbadilisha. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha. Kama leo hii amebadilisha sura ya uso wa nchi, akaleta mawingu. Ametuondolea jua, akatuletea mvua.
So Mungu ako na uwezo wa kubadilisha your situation. Situation yoyote ambayo unapitia katika maisha yako, Mungu ako na uwezo wa kuibadilisha because you are just a piece of clay. Bwana Yesu apewe sifa. Sema, I'm just a piece of clay. And God is my potter. Pot me, Jesus. In the name of Jesus. Kuna hii kitabu ambayo tumesema ambayo ni ya Jeremia 18 mstari ya kwanza. Jeremia 18 mstari ya kwanza. Mungu akamchukua Jeremia akampeleka mahali, na alipompeleka mahali akaenda akakuta kamzee ambako kanatengeneza gurudumu. Na alipokuta kale kamzee kanatengeneza gurudumu, akamwambia Isaia, angalia vile vile huyu mzee anafanya kazi yake, na akitengeneza ili gurudumu likiharibika, anachukua tena anabadilisha kitu ingine ambayo inampendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye alikuumba, na akiona umeharibika, akona uwezo wa kukutengeneza kitu kingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alifinyanga tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. So Mungu alikuumba, na vile ataona, akiona umeharibika, basi vile ataona vyema kukufanya, hivyo ndivyo Mungu atakufanya. Namba 4. Na chombo kile alichokuwa akikifanya kilipoharibika, mwanadamu ako na uwezo wa kuharibika. Kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Tarudia namba 6. He nyumba ya Israeli, je, he Easter Church, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Njoo hapa Belima. Chukua udongo, weka kwa mkono wako. Chukua udongo hapo chini. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema hivi, alimchukua Yeremia akampeleka mahali ambapo kulikuwa na kamzee. Njoo hapa ni wewe ni kamzee. Keti pale, anza kutengeneza vitu zako. Keti chini tu. Mombasa hakuna mchanga ile ya kushika nguo. Tengeneza kwa udongo vitu zako.
Tengeneza tu kwa mchanga vitu zako. Mungu akamleta Jeremia. Mungu akamleta Jeremia, akamwambia Jeremia, njoo, nenda. Akampeleka matembezi, akamwambia twende Jeremia, akamwambia nyamaza hapo, simama hapo uangalie vile mzee anafanya kazi yake. Sijui kama ilikuwa pesa ama spiritual, lakini akamwambia angalia, maana ilikuwa ni kwa maono usiku. Sasa Jeremia anaona kama ndoto hizo vitu, akaona hivyo mzee anatengeneza vitu zake, gurudumu anatengeneza. Mzee akatengeneza akatengeneza, akaona imeharibika. Alipoona imeharibika, akaharibu, akaiharibu tena, akaiharibu tena, akaiharibu. Kamera, tunataka kuona vile mzee anaharibu. Akaharibu tena, haribu kabisa, akaiharibu tena ile gurudumu, akaitengeneza kitu ingine tofauti. Biblia inasema huyo mzee alinyamaza, akasema sitengenezi gurudumu tena, lakini akatengeneza kitu ingine tofauti kama vile alivyopendezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nebe Jeremia akaambia Mwenyezi Mungu, akaambia Mwenyezi Mungu, akamtoa pale kwa udongo, akamleta, akamtoa kwa maono pale kwa yule mzee, akamleta akamwambia, kama vile uonavyo Jeremia, nyinyi ni udongo kwa mikono yangu, sisi ni udongo kwa mkono wa Mungu. Kama vile udongo, Mungu akubariki sana mzee. Kama vile Mungu unaona, akamwambia kama vile unaona huu udongo, nyinyi ni udongo kwa mikono yangu, e nyumba ya Israeli. Na kama niliwatengeneza kitu fulani mkafeli kukua hiyo kitu, basi niko na uwezo wa kubadilisha na kukutengeneza kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Roho wa Mungu ambao anatengeneza kitu kingine ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna Roho wa Mungu siku ya leo anatengeneza kitu kingine ndani yako in the mighty name of Jesus. Zile vitu ambavyo shetani alikuwa amekufanya ukakua kwa maisha yako, leo Mungu ako na uwezo wa kuviharibu na kutengeneza kitu kingine ndani yako in the mighty name of Jesus. Na muanze kutengenezeka in the name of Jesus. Roho wa kutengeneza vitu vingine vipya aje ndani yangu in the name of Jesus. Roho wa kutengeneza vitu vipya kwa maisha yenu in the name of Jesus. Akaje na akafanye kazi kwa ukuu na kwa upana in the name of Jesus. Roho wa Mungu akaje ndani yenu akatengeneza vitu vipya katika jina la Yesu Kristo. Shetani amekuwazia mawazo ya kukumaliza. Shetani amekutuma kwa biashara ya kukumaliza. Shetani amekutuma kwa vituo vya kukumaliza, lakini Mungu anasema mwanadamu, kama vile ilivyo udongo kwa mikono yangu, hivyo ndivyo mlivyo nyinyi nyumba ya Israeli, na nitafanya vile nionavyo vyema kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia ibada ya leo, kuna kitu inaenda kuumbika mpya kwa maisha yako. Kuna roho inaenda kuumbika mpya kwa maisha yako. Kuna roho inaumbika mpya kwa roho yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna roho ambayo Mungu anampa mpya. Kuna roho ambayo Mungu anakutengenezea mpya. Dunia imekutengenezea roho ambayo haina hofu. Dunia imekutengenezea roho ambayo imwogopi Mungu, lakini Mungu anasema nitatengeneza roho ingine ambayo ina hofu na mimi, na hiyo roho imejaa ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kutenda mapenzi ya Mungu, roho ya kuchukua mzigo wa Mungu, roho ya kunena neno la Mungu, roho ya kutenda mapenzi ya Mungu, roho ya kutembea na wakati wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuumba leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie roho mpya itaumbika kwako katika jina la Yesu. Mwambie umepokea roho mpya.
Mwambie umepokea roho mpya. Mwambie umepokea roho ya ufanisi. Umepokea roho ya progress. Umepokea roho ya prosperity. Umepokea roho ya upendeleo. Umepokea roho iko na kibali katika jina la Yesu Kristo. Umepokea roho iko na increase. Umepokea roho ya increase katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ulidharauliwa hautadharauliwa tena. Mahali ulionewa hautaonewa tena. Mahali ulifungwa na shetani hautafungwa tena. Katika jina la Yesu Kristo umeachiliwa, umekuwa huru kwa sababu Mungu umeona kibali mbele ya uso wa Mungu. Asubuhi ya leo umepata kibali mbele ya uso wa Mungu na umefunguliwa na umewekwa huru. Hautalia tena, hautateseka tena, hautakuwa na mawazo ambayo ikumbuki wazazi wako tena. Shetani alikutenganisha na wazazi, shetani alikutenganisha na familia yako, shetani alikutenganisha na ndugu zako. Hata uwazangi kuhusu baba yako, hauwazangi kuhusu ndugu zako, maana shetani aliona ni vyema ukae maisha ambayo ni ya kufinyiliwa. Shetani akaona ni vyema ukae maisha ambayo hayana utukufu, na akajua akitenganisha mawazo yako na nyumba yako, basi utajiona wewe ni mkosaji, basi utajiona wewe hauna maana, basi utakuwa unajiona wewe hauna chochote, utajiona mimi hata sipendezi wazazi wangu, mimi hata sipendezi ndugu zangu, mimi hata sina ushirika na ndugu zangu. Sasa nafaa nikuwe na ushirika na nani? Mtu akikuongelesha tu unamuongelesha vibaya, unasema hata kama sipendi mamangu, wewe ndio nitakupenda, wewe ndio bwanangu, nitakuheshimu. Kama siheshimu mama yangu, kama siheshimu dada zangu, wewe ndio nitakuheshimu. Hiyo roho imeenda chini, hiyo roho imekatika, hiyo roho ya kuzimu imekatika katika jina la Yesu Kristo. Tumeweka good connection, tumeweka connection mpya katika jina la Yesu. Tumeweka madhabahu mapya katika jina la Yesu Kristo. Bali shetani alikuwa amepiga mahesabu na akajua hapa ndio tutamalizia, hatakuwa na uwezo wa kukumaliza. Shetani hatakuwa na uwezo wa kukumaliza dada, katika jina la Yesu Kristo. Wakasema tutamaliza Paulo, wakasema tutamaliza Paulo. Na waliposema tutamaliza Paulo, wakaambia wale makadhi, basi mleteni Paulo, kana kwamba tunataka kushauriana yeye kitu fulani, na sisi pale barabarani tutammaliza, na sisi pale barabarani tutakuwa chonjo kumweka chini. Lakini mjomba wake Paulo, Mungu akabariki mjomba wake Paulo, na alipobariki mjomba wake Paulo, Biblia inasema hivi, Biblia inasema walipotamani kumalizia pale barabarani, basi mjomba wake Paulo akawapatia habari yote, akawaambia hawa wako wanataka kumaliza Paulo. Lakini Paulo alipatiwa escort. Paulo alipatiwa escort ambayo sijaiona katika maisha. Paulo akapatiwa escort ambayo haijaonekana katika maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Utapatiwa escort na Mungu katika jina la Yesu, maana siri zao zote zitafichuliwa, siri zao zitafichuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie kitabu ya Nehemia 4, kitabu ya Nehemia 4, kitabu ya Nehemia 4 mstari wa 10. Kitabu ya Nehemia 4 mstari wa 10. Ona vile maadui wanafanya kazi na vile Mungu naye anafanya kazi. Kitabu ya Nehemia 4 mstari wa 10. Kitabu ya Nehemia 4. Fungua kitabu ya Nehemia ambayo ni Nehemia 4 mstari wa 10. 4 mstari wa 10, 11.
Kitabu ya Nehemia 4, kitabu ya Nehemia 4, kitabu ya Nehemia 4, kitabu ya Nehemia 4, angalia kitabu ya Nehemia 4, kitabu ni ya Nehemia 4 mstari ya 10 mpaka 11 inasema hivi: Nehemia 4:10, 11. Somee mtumishi.
Neno la Bwana lasema hivi,
Haleluya.
Nehemia 4:10. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
Amen. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Tuendelee mtumishi.
Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo.
Biblia inasema katika kitabu ya Nehemia 4 mstari wa 11, nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kukomesha kazi hiyo. Hivyo ndivyo shetani huwa anasema, huyu mtu hataniona wala huyu mtu hatanijua hata nitakapoingia ndani yake na kumuua na kukomesha hiyo kazi ambayo anaifanya. Shetani apendangi mfanye kazi nzuri.
Amina.
Semeni shetani ashindwe.
Sana
Hakuna siku shetani anapenda ufanye kazi nzuri, sister. Hakuna. Na shetani hawezi kupendezwa wakati unafanya kitu kizuri.
Amina.
Lakini siku zote shetani husema huyo mtu hatanijua, hatanijua. Na ndio maana unaona mtu anasema kitu, anaona anasema kitu kizuri sana. Mtu anasema wachana na maisha yangu, maisha ni yangu. Wachana, usishughulikia maisha, wewe shughulika na maisha yako, wachana na yangu. So huyo ni shetani ameingia ndani ya huyo mtu. Lakini huyo shetani anasema huyu mtu hatanijua na huyu mtu hatanitambua mpaka nitakapokomesha hiyo kazi ya Mungu iko ndani yake. Wale maadui walipoona Nehemia anajenga ukuta na wakaona ile kazi inafanikiwa, walienda wakajifanya marafiki, wakajifanya wao ni marafiki wa Nehemia, wakajifanya, maana Nehemia hakutaka kushindwa. Walipomkabili alianza kujenga na mkono mmoja, mwingine umebeba silaha. Sasa wale maadui wakijaribu kuja wanapigwa, wakajifanya sasa sisi ni marafiki zenu na tutafanya kazi pamoja na wao. Lakini wale maadui wakajiambia kwa moyo wao, hawatatujua kama sisi ni maadui na hawatatuona mpaka tukomeshe hiyo kazi yao. Sema shetani ashindwe katika jina la Yesu. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kukomesha kazi hiyo. Yaani hawatatuelewa mpaka tutakapokuja na kuwaua. Shetani anakaanga pale kando akikuangalia, anasema hata kama sijamweza leo, kesho nitamweza. Hata kama sijamaliza leo, kesho nitamaliza. Anakutumia mtu anakuonesha vile wanafanyanga kazi, vile wanakulanga pesa huku kwa mtaa. Wewe unakataa, unalenga. Shetani anasema hata kama amelenga hiyo, nitamletea ingine. Semeni shetani ashindwe. Lakini shetani anasema hawataniona wala kunitambua mpaka nitakapowaua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hawa watoto wetu unaona barabarani, zile nguo wanavaa hawaoni aibu, kwa sababu shetani amesema hawatalijua wala hawatanitambua. So amewapatia nguvu ya kufanya vitu ambavyo hawezi sema ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ona mtu anapiga mtu silabu, alafu anasema amenikosea mimi, nikukosea, amenikosea, umefanya dhambi. Hapana, nikukosea, yaani hataki kusikia amekosea. Maana shetani anampatia nguvu ya kumuonesha kile kitu umefanya ni kizuri, haujafanya makosa. Ndio shetani anasema hawatawahi nielewa wala kuniona mpaka nitakapowamaliza na kukomesha hiyo kazi yao. Kazi yao ni ya kujenga ukuta wa Mungu. Kazi yao ni ya kufanya kazi ya Mungu. Naye shetani hataki kuiona. Na wakati wanajenga, shetani haongeangi mambo mazuri, hiyo kitu mnafanya. Anasemanga hiyo ni kitu dhaifu. Sasa umeenda kanisani leo, huko ndio shetani anasema. Umeenda kanisani leo, hakuna kitu umefanya. Hiyo saa nyingine labda hamtaenda. Na shetani anasema hata mkienda basi hamsikii kitu. Semeni shetani ashindwe. Mtakuja hiyo ingine na hiyo ingine na mtasikia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen mtumishi.
Amen.
Hawataniona kitu ya kwanza, hawatanitambua mpaka nitakapokomesha. Shetani anakaanga amejificha, huwezi kumuona. Na shetani anakaanga amejificha kazi zake, huwezi kutambua mpaka atakapokomesha ile kazi ambayo unataka kuifanya. Tutaanza Nehemia 1, inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. So wakati Yeremia alianza kujenga ukuta wa Jericho wa Yerusalemu, kuna mtu alikuwa anaitwa Sanbalati. Na huyu Sanbalati ni mtu ambaye tu aliangalia vile ukuta unajengwa akasikia uchungu. Kuna watu wako kando kule wakiona unaenda kanisani kwa Mungu wanasikia uchungu. Semeni shetani ashindwe. Wakiona unajenga nyumba yako wanasikia uchungu. Wakiona umenunua gari wanasikia uchungu. Wakiona umeoa ama umeolewa wanasikia uchungu. Wakiona umezaa wanasikia uchungu. Na hujawaambia nitapea mtoto wangu nini, hujawauliza nitakula nini, lakini wao wanasikia uchungu kwa chochote kile umefanya. Semeni shetani ashindwe. Biblia inasema ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, alighadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Imagine auntie, umeona hii nyumba imebomoka huu ukuta, ukaanza kurekebisha. Mtu akiwa pale anasikia uchungu. Kwa nini anarekebisha hii ukuta? Si angeacha hiyo kanisa ikae haina ukuta. Huyo ndo anaitwa Sanbalati. Akaingiwa na uchungu kwa sababu Yeremia ameanza kujenga Yerusalemu ambayo ilikuwa imebomolewa miaka mingi. Akaingiwa na uchungu sana, akaanza kuwadhihaki Wayahudi akisema, ni kazi gani hii hawa watu wanafanya? Imagine auntie, hakuna kitu Nehemia ameitisha wale maadui na hakuna kitu ameuliza maadui, lakini wanasema ni kazi gani hii hawa watu wanafanya, na wanajua ni kujenga wanajenga. Semeni shetani ashindwe. Akanena mbele za nduguye na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watafanya kanisa mpaka itajaa kweli? Watatoa dhabihu?
Get me right, mtumishi. Chochote kile unafanya, adui ako na uchungu. Na anauliza ni kitu gani huyu mtu anafanya? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu gani huyu mtu anafanya? Yaani hawaelewi unafanya kitu gani. Wanaona kile unafanya ni kujenga, unajenga. Wanaona huyu mtu ni nyumba yake anajenga. Lakini wanauliza ni kitu gani huyu mtu anafanya? Bwana Yesu apewe sifa. Atafanya hii boma kweli itajaa na atalala? Wanaitwa maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema, Wayahudi hawa wanyonge, watu hawana nguvu, wanafanya nini? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Imagine, chochote kile unafanya usisahau na dhabihu. Maana pia anasema ametoa gharama ya kufanya hii kitu. Sisi hakuna kitu haina gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Ile shilingi yako umeweka pale ni gharama umelipia ya yale mambo utayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chochote kile kilikuwa akifanyi vizuri, kupitia ile gharama umelipia kitaanza kufanya vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema watajifanyizia boma, watatoa dhabihu, au watamaliza kazi katika siku moja. Hii kazi wanaona kama watamaliza kwa siku moja. Hiyo ni maneno ya adui. Kwani watachukua hii mawe yote wajenge na boma ijae walale? Hao watu wanyonge watajua kutoa dhabihu? Hao watu wanyonge watajua kufanya nini tena? Hao watamaliza katika siku moja? Je, watatafuta mawe katika chungu hizi cha kifusi, nao imeteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, au ni maadui, maadui hakuangi mmoja, pasta. Maadui lazima wapelekane maneno. Kuna mwingine ametokezea hapa, alikuwa karibu na maadui, alikuwa anaitwa Tobia Mwamoni, alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Yaani kanuu ama paka, tujenge hii ukuta ya mawe, paka akanyange abomoe, anaweza kweli? Unajua mbweha ni nini? Mbweha ni nini, pasta? Mbweha. Mbweha ni kakitu kadogo sana, hata kana kilo 2. Kakizidi ni kama kilo 3 na kapiti hapo. Eti kakikanyanga ukuta wa mawe kanaweza kuangusha. Tobia akasema, ah, wachana naye hii kitu wanajenga, hata mbweha akikanyanga ana uwezo wa kuangusha. Wanawavunja moyo. Shetani atakuvunja moyo, lakini usisikie maneno za maadui. Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno za maadui. Wewe fanya kile unafanya, utamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe endelea na kazi yako, utamuona Mungu. Maadui siku zote wanaongea kinyume, wataongea kinyume siku zote, wataongea kinyume. Hata ukivaa nguo yako anasema, ah, ni gani leo naye amevaa? Ukivaa viatu, ai, siku hizi ni flat. Hai, siku hizi ni high heeled. Anaona kama anatoboa na high heeled. Yaani maadui hawakosi. Ni nywele gani hiyo amesonga, sister? Sasa umetafuta kawivu kako kazuri umeweka. Hai, amejenga ile ya wamama. Ametengenezwa ile ya wamama. Kwani kuna ya wasichana na ya mama? Sister Stella. Hiyo inaitangwa nini? Abija ama nini nilisahau. Hiyo Abuja hata imfai, afadhali angeweka wivu. Sasa watu umeuliza nini? Hao watu umeuliza nini, Stella? Eti ujaribu pake lipstick. Ai, siku hizi.
Siku hizi anapakanga lipstick na kile kina uso mbaya, hata ipendezi kwake. Sasa ukisikia zile vitu watu wanaongea mpaka unashangaa dai, yaani hukuwaomba chochote Smith, lakini mtu anasema angalia vile amenyoa vibaya, na hujamuomba chochote, hujamuuliza chochote, eti hiyo trouser yake na shati asiendeshani. Leo hiyo trouser amevaa na shati haiendeshani. Bwana Yesu apewe sifa. Semeni watashindwa katika jina la Yesu. Sema Mungu nifunike, hawataniona, hawataona watoto wangu, hawataona biashara yangu, hawataona ushindi wangu. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu akasema hata mbweha angekanyanga hiyo ukuta ingebomoka. Je, watatafuta mawe katika chungu hizi cha kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mboya, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia ee Mungu. Huyo ni Nehemia sasa amesikia maneno ya maadui. Hiyo ndio kitu unafaa kuongea kila siku. Sikia ee Mungu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mastumu yao juu ya vichwa vyao. Sema wote walionidharau, mastumu yao tumewarudishia juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu. Sikia ee Bwana wetu, maana tumedharauliwa, warudishie mastumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Yaani Mungu, Yeremia akaambia Mungu, hao maadui watekwe nyara katika nchi ya uhamisho. Yaani wale watu walikuwa wanakuja kununua watu, wale maadui wanunuliwe wao, wapelekwe katika nchi ya uhamisho katika jina la Yesu. Watabebwa kama Miguna Miguna hapa katika jina la Yesu. Watabebwa kama Miguna Miguna in the name of Jesus. Wapelekwe nchi nyingine, wakuache. Kama wapendezi kukuona wewe, basi watahama hiyo mtaa. Kama wataki kukusikia wewe, basi watahama hiyo plot. Bwana Yesu apewe sifa. Aki sijui kama umesikia. Maneno neno limepenya in the name of Jesus. Hallelujah. Wale hawataki kukuona mdharimi, itabidi wahamishwe. Wale hawataki kusikia Melima, itabidi wahamishwe katika jina la Yesu Kristo. Hata Zaburi 50, Mungu anasema nitawahamisha, nitawapeleka kwa nchi nyingine ambaye hawatajua lugha zao watu, ama watu wajue lugha zao. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia ee Bwana wetu, maana tunadharauliwa. Warudishie mastumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiustiri uovu wao. Mwambie Mungu usistiri uovu wa maadui zetu. Salimia mtu mwambie Mungu usistiri uovu wao katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, mwambie mwingine Mungu hatastiri uovu wao katika jina la Yesu Kristo. Uovu wao hautastirika katika jina la Yesu Kristo. Wala usistiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele yao, mbele ya hao wanaojenga. Yaani Nehemia nabii akakasirika. Mbeti akasema, Mungu dhambi zao usifute, usifute dhambi zao. Wanaweza pewa sifa. Mungu hatafuta dhambi zao katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu hatafuta dhambi zao. Wote wanaokuonea, Dhambi zao hazitafutwa katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zao hazitafutwa in the mighty name of Jesus. Wala usistiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele yao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta. Nehemia akasema alipoomba hiyo maombi, wakaendelea kujenga ukuta. Basi tukajenga ukuta, na ukuta wote ukaangamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Siku zote usisikilize adui, lakini kuwa na moyo wa kufanya. Mbeti, siku zote usisikilize adui, lakini ukuwe na moyo wa kufanya. Amen. Amen, auntie. Usisikie adui, lakini kuwa na moyo wa kufanya kazi. Usisikie maneno ya adui, lakini kuwa na moyo wa kufanya kazi. Haijalishi ni kazi gani unafanya, usisikilize maneno yao, lakini kuwa na moyo wa kufanya hiyo kazi na utashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaangamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, yaani nusu, wakajenga ukuta mpaka nusu, hawakujali maadui, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. So yafaa ukuwe na moyo wa kufanya kazi, wala usisikie maadui. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza ukuta, kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika muno. Wale maadui waliposikia wale watu hawakutishika na maneno yao, na waliposikia bado wanaendelea kufanya kazi kando na hiyo challenge, basi wakakasirika sana, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machukizo huko. Waliposikia kazi inaendelea, wakasikia uchungu. Namba 9, namba 8, wakaamua sasa, twendeni tukapigana na wao. Adui anapokuchallenge kwa maneno, akiona bado huendi chini, anakujanga kwa mikono. Semeni shetani ashindwe. Sema wataniona in the mighty name of Jesus. Walipojaribu kumua Paulo kwa maombi, yani kwa kujifunga kula na kunywa, wakaona hawawezi kupigana na Paulo, basi waliacha kufunga, wakasema tuletee kana kwamba tunataka kushauriana tumue barabarani. So adui akishindwa anajihami kwa mikono akumalize. Semeni shetani ashindwe. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatatujua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna adui ataweza kukomesha kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna adui ataweza kukomesha kazi yako in the mighty name of Jesus. Hao maadui hawana uwezo na hawana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hao maadui hawana uwezo na hawana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hao maadui hawana nguvu na hawana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuona wala hawataweza Kufanya chochote, kwa sababu kuna dua ambazo unazipiga kila siku kwa sababu ya ufanisi wako. Kuna dua wanapiga kila siku kwa sababu ya ufanisi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Smith. Tutaangalia kitabu ingine. Tutaangalia kitabu ingine, Warumi. Kitabu ingine kutoka kitabu ya Warumi. Kitabu ya Warumi. Tuangalie kitabu ya Warumi. Kitabu ya Warumi. Kitabu ya Warumi, Warumi. Romans. Book of Romans. Romans 10. Kitabu ya Romans 10. Inasema hivi namba 14. Kuanzia namba 14. Basi wamwiteye yeye, basi wamwiteye yeye wasiyemwamini, tena wamwaminiye yeye wasiyemsikia, tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema niko na uwezo wa kuwaokoa, niko na uwezo wa kuwalinda dhidi ya maadui, niko na uwezo wa kufanya mfanikiwe, niko na uwezo wa kufanya msonge mbele, lakini sasa mtaniamini namna gani niliye na uwezo huo? Mtaniamini namna gani mimi ambaye ni Simba wa Yuda? Huyu ni Mungu anauliza. Mtaniamini namna gani mimi ambaye ni Simba wa Yuda? Na mtaniita nani na hamnijui? Mungu ako na nguvu na Mungu ako na uwezo, lakini anashangaa hawa watu, mtumishi anashangaa hawa watu wataniita nani na wanijui. Bwana Yesu apewe sifa. Msaada wetu unatoka kwa Mungu, lakini lazima ukuwe unamtambua huyo Mungu. Na shetani hataki watu watambue huyu Mungu. Shetani anataka watu watambue pesa. Shetani anataka watu watambue madaktari. Shetani anataka watu watambue matibabu. Hawataki watambue Mungu. Shetani anataka watu watambue president. Kila kitu anasema ni president, ni president. Shetani hataki watu wajue kuna Mungu. Maana Biblia imesema alaaniwe atakayemtegemea mwanadamu. So shetani anataka ukae katika laana, kwa sababu kila kitu unamtegemea mwanadamu. Kuna mtu nilihubiri siku moja, hiyo mahubiri sokoni. Nilipomaliza kuhubiri akaniuliza, "Pastor, sasa tutakosaje kutegemea wanadamu kama mimi nimeajiriwa kazi na nategemea yule mtu kula na kunywa?" Nikamwambia sio kutegemea mtu. Kuna tofauti ya kuajiriwa kazi na kutegemea mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuajiriwa kazi, wewe unalipwa ile kazi ambayo umeifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haujategemea ati yule mtu akupee, ni kazi yako amekulipa. Nikamwambia, hebu nenda leo uache kufanya hiyo kazi, uone kama kuna kitu atakupatia. So wewe hutegemei huyo mtu bure akusaidie, ni kazi unafanya anakulipa.
Lakini kuna wengine mtoto akifukuzwa shuleni wanakimbia kwa jirani. Jirani, mtoto wangu amefukuzwa shule na sina 500. Anakuambia njoo jioni. Unaenda jioni unamkosa. Asubuhi hivi unamfuata, unamfuata. Na ukienda nyumbani hata usemi Mungu, mtoto wangu amefukuzwa shule na hana chochote, ama Mungu sina chakula. So au ni watu wanategemea wanadamu. Kuna mtu mwingine akifungua nyumba ataanza kuuliza ni wapi pesa inakopeshwa, ni wapi naweza pata 5,000 nikopeshwe. Hao ni watu ambao wanategemea wanadamu, kwa sababu wakati nyumba imefungwa, ungepiga magoti umwambie Mungu, katika jina la Yesu, mimi baba sina pesa, lakini nakumbuka kuna siku katika kitabu ya Mathayo 17 mtumishi wako Petro aliitishwa kodi na akakuwa Mungu hana chochote, lakini Mungu akamwambia kwa sababu ya kuondoa aibu yako na mimi Petro, nenda baharini, weka nyavu yako, kuna samaki nitamtuma akuletee shekeli ukalipe hiyo. Na mimi Mungu sina chochote. Angalia vile mtu amekuja na hiyo matamshi ameongea juu yangu. Baba, katika jina la Yesu, kama vile ulimhudumia mtumishi wako Petro, mimi ni mtumishi wako, nihudumie, nihudumie Mungu nipate pesa ya kulipa hiyo rent. Basi wewe unamtegemea Mungu, na ukitoka kweli utapata. Lakini yule anashinda leo anatafuta mtu wa kumkopesha na kesho, basi huyu hategemei Mungu. Semeni shetani ashindwe. Naye Mungu anasema yote ambaye anamtegemea mwanadamu atakuwa kama fukara nyikani. Yaani atakuwa kama fukara nyikani, mtu ana chochote na ni nyikani. Atakuwa kama fukara nyikani, na wakati atatokea mazuri hata yaona. Hiyo ndio kitu mimi antina niogopesha. Wakati ambapo mazuri itatokea hautaona hayo mazuri, kwa sababu ulitegemea nini? Mwanadamu. Kuna mtu alikuwa anaitwa kuna mtu alikuwa anaitwa nani huyu? Huyu mfalme. Kuna mwenye alikuwa mfalme wa Sham, kuna mwingine alikuwa mfalme wa Israel, kuna mwingine alikuwa mfalme wa wapi? Hiyo ni kitabu ya Second Chronicle I think 16. Mungu akamwambia huyo mfalme, kwa kuwa ulitegemea mwanadamu wala hukunitegemea mimi, basi utaishi katika vita miaka yako yote. Huyo mfalme alikabiliwa na vita, na wakati alikabiliwa na vita, akaenda kuita mfalme wa Shamu amsaidie katika vita. Huyo naye akaja akamsaidia katika zile vita. Lakini wakati alimsaidia katika zile vita, Mungu akamwambia, wewe ulimtegemea mfalme wa Shamu akuokoe, lakini hukunitegemea mimi kama Mungu nikuokoe. Kumbe Mungu ako siku zote ako pale umtegemea akuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe siku zote Mungu ako pale umtegemee, halafu akuokoe. Yule hakuelewa ya kuwa Mungu ako pale siku zote I think ndio hii kitabu. God is good. God is good. Nimekaa sijahubiri sana hii kitabu. Sijakuhubiria kitabu mtumishi. Inasema hivi. Katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Asa alikuwa na 16 years kama anatawala. Katika hiyo 16 years mtumishi, kukaja vita. Kai, nataka kushika hii kitabu vizuri. Maana hii iliniokoa mahali pakubwa sana kwa maisha yangu. Imekuwa ndio imenisaidia mimi. Sitaki kutegemea mtu. Katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda akajenga Rama, ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema Asa alikuwa ametawala miaka mingapi, Pastor?
Asa, huyo mfalme alikuwa ametawala miaka mingapi? 16. Kuna mwingine anaitwa Baasha, akaja akajenga Rama ukuta, akazuilia watu wasipande ama wasiingie kwa Asa. Na ujue ni mfalme. Kama vile tunasikiana kuna mahali Kenya na sijui nani wanapigana sababu ya maji, sijui ya samaki. Sasa mwingine anajenga ukuta, anasema hamtaingia kuchukua samaki zangu, unaweka ukuta. Sasa huwa alienda akaweka ukuta, ikakuwa Asa amezuiliwa, watu wake hawataingia wala hawatatoka. Amen. Katika mwaka wa 36 utawala wake Asa, Baasha wa Israeli akapanda juu ya Yuda akajenga Rama. Unajua Asa alikuwa mfalme wa Yuda. So akaja Yuda huyu akamjengea Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Asa akazuiliwa watu wake wasiingie ama watu wasitoke mbali waingie kwake. Ndipo Asa akatoka akatoa fedha. Huyo Asa amefungiwa, akatoa fedha na dhahabu katika hazina ya nyumba za Bwana, makanisa, akaitisha msaada kwa makanisa na nyumba ya mfalme, na akachukua fedha kwa nyumba yake ya ufalme akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu, akajenga aliyekaa Dameski, akasema. So huyu amechukua fedha ya kanisa na ya nyumba ya mfalme akaenda mpaka mahali kunaitwa Dameski, tuko namba 2. Akaenda akasema, kwangu na kwako. Ameenda kwa mtu anaitwa Ben-Hadad, akamwambia, kwangu na kwako na liwe agano kama ilivyo kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. So Ben-Hadadi alikuwa ni mtu mkubwa sana. Amen sister. Ambaye alikuwa na uhusiano na huyu mtu ambaye na huyu mfalme ameenda kujenga Rama. Akamwambia kwa sababu ni mtu mkubwa na babangu wakati alikuwa kiongozi, wewe ndio ulikuwa unamlinda. Huyo ni Asa anaongea. Akamwambia basi kama vile ulikuwa unamlinda babangu na zile maagano mlikuwa mmeweka na babangu ya kuwa utaacha apigwe, basi na mimi nimekulipa fedha urudishe zile maagano mlikuwa nazo na babangu ya kuwa hakuna mtu anaweza mpiga. Sikia hiyo story. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kitu ambayo ilifanyika hapa, hakuna kalemanzira kwa simu. Hapa hakuna stori za kufanya watoto wasilale. Hapa hakuna stori za kuweka watu mbisi. Ni stori ambazo zilifanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Yes. Kulikuwa na panya na simba. Basi simba akiwa anatembea siku moja akakuta mtego, lakini ukamnaza. Ule mtego ulipomnaza akashindwa kutoka pale ndani. Simba akawaza, mimi ni mfalme na nimeshikwa na mtego, siwezi kujitoa. Nani atanitoa kwa huu mtego? Simba akafikiria, akalia ndani ya mtego. Bahati mzuri panya akaja tiririri tiririri tiriri tiriri, akamwambia panya, ndugu yangu nimeshikwa. Panya, ndugu yangu nimekamatwa na huu mtego na siwezi jitoa. Panya, ningeomba utafute mbinu ya kunitoa kwa huu mtego, na mimi nitakusaidia kama mfalme wa jangwa hili. Panya akasema, ai, nitafanya aje sasa? Akaanza meno, akakula mtego ikakatika, maana ilikuwa imefungiwa pale juu na simba hawezi kushika ile kamba iko kule juu. Sasa ilikuwa ni kama neti, aliingia akaanguka, ikakuwa inamuimbisha, na hawezi toa mkono ikashika ile neti akakata ile kamba, na hawezi ruka ile kamba ikashuka chini. Kapanya akaanza mpaka akakata ile kamba.
Alipopokata mzee akaanguka. Akasema Mungu amenisaidia, mzee umenisaidia. Sasa stori ambazo tunaongea hapa si hizo za kufanya watoto wasilale. Ukitaka mtoto wako asilale, ukimpa hiyo story atakuangalia vizuri. Eh, mama alipoanguka chini, ile mtego ikafanyika nini tena akatoka? Hapa tunasema kulikuwa na mfalme Asa na Baasha Ben Hadad. Hasha, mfalme Baasha akaona nikijenga ukuta pale Rama, watu wangu nitazuia watu wangu kuingia kwa huu mzee na kutoka, so pesa yangu itakuwa ina circulate hapa ndani. Akaenda akajenga. Asa akajenga kwanza, naye amefinyiliwa, ikabidi aende kwa mzee mwingine anaitwa Ben-Hadad wa mfalme wa Shamu. Akamwambia Ben-Hadad, naikuwa agano kwangu na mimi kama vile kwa baba yangu, ya kuwa utaniokoa kwa huyu mzee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwangu na kwako na liwe agano kama lililokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadad akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakinda wa jeshi lake yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Ioni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yule alikuwa amejenga ukuta, aliposikia huyu mfalme ameingilia ndani na ni mfalme wa kuogopwa, akastuka. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kujenga Rama, akaikomesha kazi yake, kwa sababu mwingine ametafutwa hapa ni mkubwa kuliko yeye, akamwogopa, akaacha kujenga. Ndipo mfalme Asa akamtoa Yuda, akatoa Yuda wote, nao wakachukua mawe na ya Rama na miti yake aliyoijengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Huyo Asa akafaidika na zile mawe na kila kitu akachukua. Asa wakati ule Anani muonaji. Wewe pia about Jesus. Mungu anaona vile tu mfalme wanafanya, lakini akatuma Anani muonaji, akatuma mtumishi wake. Wakati ule Anani muonaji akamwendea Asa. Asa ndiye alienda kuongana ili asaidiwe. Wakati ule Anani muonaji akamwendea Asa, kumbe Mungu ashaongea na mtu wake mmoja. Akamwambia Asa, kuna mtu pale ametegemea mwanadamu akanisahau. Hebu nenda umwambie, kwa sababu amesaidiwa vita leo, nazo vita hazitatoka kwake tena. Kai, Mungu uko hivyo? Tukisaidiwa vita basi hazitaisha tena. Tukikopeshwa pesa basi tutakuwa tunashindi kukopa, utatupatia yetu. Wale watu wamekopa mtumishi, hawaondokangi kwa madeni. Wewe angalia mtu amejihusisha tu na mambo ya kukopa, miaka yote atakufa hapo, hawezi pata yake aache kukopa. Usiwahi jihusisha Easter Church. Mgharibi mtu akwambie nitakukopesha 200, mwambie shindwa. Mtu atakwambia nitakukopesha 500 nunua bicycle, mwambie shindwa. My God is able. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati ule Anani mwonaji, wakati ule Anani mwonaji, wakati ule Anani mwonaji, huyu ni Mungu sasa amekasirika, ametumana. Namba 7. Second Chronicles 16:7 mtumishi. Wakati ule Anani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno kwako uitishe msaada? Wenye magari na wapanda farasi. Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kai, Betty, Tutakufa. Kama tutategemea wanadamu tutaisha. Ni hasira na ni uchungu sana kwa Mungu ambaye anakuambia I have given you powers to destroy all the power of the enemy. Alafu naenda kuambia mganga nisaidie. Kuna mtu ambaye ameniambia ya kuwa ataua watoto wangu. Kuna mtu ambaye ameapa ya kuwa atanimaliza. Mganga nisaidie, nimekaa miaka mingi kwa ndoa. Hata bwanangu anataka kunifukuza kwa sababu sijazaa. Semeni shetani ashindwe.
Ndani ya
Kuna wakati nimecheka sana kwa Bishop. Kuna mtu alikuja akasema mama akaombewa, alafu akasema eti yeye kuna vile alikuwa anamtegemea ostadhi fulani. Alisema ni ostadhi. Alikuwa anaenda anasomewa sijui nini, ndio sijui bwanake akae mzuri sijui nini. Lakini ile ostadhi akamuitisha 3,000, 4,000 na vitu haziendi sawa. Akamuitisha, akamuitisha. Baadaye akasema nikaja kustukia jogoo hapandi mtungi. Nikaja kustukia jogoo hapandi mtungi. Bishop akamuuliza ni nini hiyo? Eti jogoo hapandi mtungi. Semeni shetani ashindwe. Akasema nikaenda nikaambia ustadhi eti jogoo hapandi mtungi. Mpaka mzee analia machozi ndani ya nyumba. Na jogoo hapandi mtungi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hey, Betty, mambo real. Hizo ni real things. Si mambo ya hivi, ni mambo ya ukweli hiyo. Sasa ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, yule mama alikuwa Mswahili, mama alikuwa anachekesha. Akasema nikajua nimetiwa cha kike. Hiyo siku nilicheka pia mtumishi zaidi ya machozi. Yule mama anasema ni ametiwa cha kike. Sasa Bishop akamuombea, si akamwambia ustadhi, akamwambia njoo, kwa sababu huyo bwana akienda kwa mpango ya kando atajua kuna vitu unafanya nini unamfanyia. Akamwambia kimbia haraka, njoo na 6,000 turekebishe hiyo mambo, kuna kitu ilifanyika makosa. Bwanako akitoka nje, basi hata wewe rudi kwa hiyo nyumba tena. Ndio akaenda, sijui ilifanyikaje, asema hii mambo imeenda zaidi, mtumishi niombee. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu zingine zinakuanga reality, lakini ukiamua utaona kama tu ni na ni reality Betty. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyo mama alichekesha hiyo siku. Sasa hapa mfalme Asa mfalme wa Yuda akamwambia na huyu mwonaji akaambiwa, akaenda akaambiwa mtu, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana Mungu wako, aliwatia mkononi mwako. Wakati wote utategemea Mungu, shida zote atazimaliza. Kama ni maadui, atawaweka kwa mikono yako uwamalize. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia na English, for the eyes of the Lord, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to shew himself strong in the behalf of them whose heart is perfect towards him. Herein thou hast done foolishly. Therefore from henceforth you shall have wars. Hatumesikia English. Akamwambia you have done foolishly, and from today forth henceforth you will be in wars, because you have done foolishly. From now henceforth you will be in wars. Watu wamekuwa in wars because they have done foolishly. People are crying.
Because they have done foolishly. People are regretting because they have done foolishly. Be careful in whatever you do. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usije ukafanya foolishly, then ukacry, then ukajuta. Kwa nini nimefanya hivyo? Maana Mungu anaangalia. Ulimuomba wakati ulikuwa Meru, akakutoa Meru, akakuleta city, second city Mombasa. Alafu bado huoni Mungu Mombasa. Unasema Mungu anioni, Mungu anibariki, Mungu asikii maombi yangu. You are doing it foolishly. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mahali Mungu amekutoa peke yake akakufikisha hapa, yafaa kuwa na unasema Mungu anaweza.
Ndio.
Hauna kazi ya maana, lakini unapata chakula unakula. Sema Mungu wangu ni mkubwa.
Amina.
Tena ikiwezekana mwambie Mungu niongezee kazi. Kuna mama alikuwa amechukiwa sana na Daudi. Daudi alifanya kazi. Daudi ama ni nani? Ni Yusuf. Yusuf alifanya kazi miaka 7. Akapatiwa bibi ambaye hakuwa anataka. Ikabidi tena akafanya miaka ingine 7, akapatiwa dherili. Lakini mwenye alikuwa anamtaka, Mungu akamfunga tumbo. Don't play with Jesus.
Amina.
Zile vitu unataka sio hizo Mungu anataka. Hiyo gari unataka sio kitu Mungu anataka. Don't do it foolishly. Kwa unajua ni Mungu amefanya ikafanyika. Niliwaambia kuna siku nilinunua kuku wawili hapa barabarani. Wakaja wakaanza kusema chia usiku chia. Nikaambia mama hawa watashikisha kuku wengine ugonjwa. Kumbe ni wagonjwa hivi. Mama akasema walete hapa tukule. Ilikuwa siku ya pili wanasema hivi. Sasa wale kuku wawili nilinunua pamoja, walikuwa wanalala mahali pamoja wao wawili. Sasa bwana kuchukua kuna kingine kaliachana na katoka mahali kanalala kaenda pale pale kwa zile zimegonjeka. Nao kalikuwa nikakifaranga, alikuwa hana mwili mkubwa. Nilikuwa nimekanunua pia barabarani. Nikienda kushika zile mbili zinajua zinalala mahali pamoja. Nikashika kale kangu kanakaa kwa nyumba na hiyo ingine mbugeni. Na zote zilikuwa rangi ya red na tumbo lake. Mama alichinja akasema, mbona kamenona sana? Kumbe ni kale kanakaa nyumbani. Asubuhi tukaweka zile manyoya pale. Kurauka. Kale kamgeni ndio kanatoka pole pole kanajivuta. Tumekula ile yetu ya nyumbani. Jamani shetani ashindwe. Tulikula ile yetu ya nyumbani. Sasa nikasema tutakula inayo pia. Sasa ile mipango hiyo ingine ukuli karukaruka. Hiyo kuku leo asubuhi nikiingiza ndani ya nyumba ndio tuende, nimeishika hivi kwa kilo kama 3 ama 3.5. Yaani ni kuku kubwa. Yaani ni kule mbegu kubwa pasta. Kumbe Mungu ameniondolea gongoni akaniachia mbegu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Ukifanya kitu ukiona kama imeenda wrong, sema sio wrong, ni Mungu alikuwa anataka.
Amen.
Ulikuwa unataka kuajiriwa kwa hii kampuni ukakosa nafasi, ukaingia kwa hii. Usiseme eti ni wrong, basi ni Mungu alikuwa anataka. Maana hapo ndio bwanako hapo. Au kampuni kadogo tunatoa bwana mzuri.
Amina.
Ile kubwa ungetoa bwana wa kupiga makofi na kukupeleka vibaya. Lakini kumbe hapa ndio kuna baraka zako hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukiona kitu haujafanya haijafanyika vizuri vile ulikuwa unataka, wewe sema ni Mungu tu. Wacha sasa tujifundishe na Ayubu. Mambo kufanyika vizuri vile alikuwa anataka. Na Biblia inasema Ayubu alikuwa mtu mwelekevu na mnyenyekevu. Yaani alikuwa anafanya automatic vile Mungu anataka. Lakini mambo yako haikuenda vizuri. Ingekuwa ni mimi Ayubu, basi mimi hata singeomba tena. Mimi niko na watoto 6 ama 7, alafu kesho twende kwa Karimi tukatolea Mungu sacrifice. Labda amefanya dhambi, Mungu amsamehe. Tunakula kwako Karimi, tunachinja, tunaweka uvumba, yani zile vitu Mungu anasikia harufu, anafurahia. Kesho kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Alafu Mungu animalizia watoto wangu vile niko kama ni kwa nguvu za mwanadamu huyo mtu angevunjika moyo. Lakini Ayubu akasema, wewe Mungu ndio umenipatia, wewe Mungu ndio umechukua. Wewe Mungu ndio umetoa na wewe Mungu ndio umechukua. So everything which will happen to your life, don't regret.
Nataka upendeze Mungu wako. Usisemange eti ni shetani umemwona. Vitu usifanyike tukasema ni shetani, bali onanga Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie jirani yako, jifundishe kuona Mungu. Mwambie mwingine, jifundishe kumuona Mungu. Destiny. Mwambie mwingine, jifundishe kuona Mungu. Jifundishe kuona Mungu kwa maisha yako. In the name of Jesus. Jifundishe kuona Mungu kwa maisha yako. In the name of Jesus. Maana unachukiwa na watu, jifundishe kumuona Mungu. Mahali unateteshwa na watu, unapingwa na watu, jifundishe kuona Mungu. Wakati unalala njaa, jifundishe kuona Mungu. Wakati umeshiba, jifundishe kumuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kwa kila jambo, kwa kila njia, jifundishe kumuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Yusuf. Yusufu aliuzwa na ndugu zake na hakuwa amewafanya makosa yote, lakini wakamuuza tu, akamchukia tu, eti kwa sababu anapendwa na babake, wakamuuza. Na walipomuuza, Yusufu hakulalamika, hatukusikia mahali alilalamikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu akanunuliwa na mtu, lakini Biblia inasema huyo mtu alimnunua hakuregret. Huyo mtu alimnunua aliishi maisha ya furaha, maana tangu alipomwajiri Yusuf kazi zake zote zilianza kupanuka na kwenda vizuri, hata mazao ya shamba yake ikaanza kupanuka na kufanya vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Usione eti umeuzwa ukasema kwani Mungu mimi nilifanyia ndugu zangu nini? Usione wamekuchukia ukasema kwani Mungu nilikuacha? Usione wamekuchukia ukasema kwani Mungu nimekosea wewe? Kuna sababu wamekuuza, wewe nenda ukatimize hiyo sababu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nakusubiri mbele ikuwe nzuri, wewe nenda ukafanya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Paul and Silas. Paul and Silas walikuwa wanaenda wakihubiri barabarani tu, asifiwe Yesu. Nawaambia hivi, muokoke, muachane na dhambi, ndio muone Mungu. Siku zinakuja ambayo mtatamani kuona hili neno, bali hamtaliona. Mtatamani kutuona kama watumishi tukihubiri, lakini hamtatuona. Okokeni leo muone Mungu, okokeni leo msamehewe dhambi zenu. Kuna kijakazi kilikuwa kinakaa hapo kinasema nyinyi ni watumishi wa Mungu, maana ile roho iko ndani yao ni ya utambuzi, inatambua these are people of God. Mimi nashangaa pasta, hata nikitembea wanawazimu wananiambiaga mtumishi. Mimi nashangaa, yaani ni mwendawazimu kabisa, lakini anamuita mtumishi, mtumishi. Kuna watatu hapa Bamburi na ni mwendawazimu kabisa, lakini wakiniona mtumishi, asifiwe Yesu, mtumishi. Kuna mwingine pia wa hapa hapa hivi chini hapa kidarajani, ni Muislamu, anakujanga ana wazimu kabisa, anasemanga we ni mama, ni mtu wa Mungu nini nini, vitu zingine zingine, tunaongea anaenda. Kama wewe ni mtu wa Mungu, mpaka mapepo watakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mtu wa Mungu, hata shetani mwenyewe anajua huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo na Sila kijakazi ikasema, wewe hawa ni watu wa Mungu, nyinyi ni watu wa Mungu. Na si siku moja yule akajua ni pepo ndio inamuongelesha inaongea ikiwa ndani, wakampiga touch, ile pepo ikakemewa ikaondoka. Wazee wakainuka wakasema, hatuwezi kukubali. Kwa nini umetuondolea pepo kwa mtu ambaye alikuwa faida kwetu? Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambia wazee, wazee wakamchukua Paulo, wakatolewa nguo, wakatandikwa. Kwa nini umetoa pepo ndani ya mtu na alikuwa ni faida kwa hao watu?
Wakapelekwa gerezani kwa aibu. Nao Paulo walipoenda gerezani, Biblia inasema wakaomba, wakaimba. Hata wale wafungwa walikuwa, hata wale majirani walikuwa wanasikia wakiomba na wakiimba usiku wa manane. Ilipofika usiku wa manane, ikakuwa na earthquake. Nchi ikatetemeka, sababu watu wa Mungu wameshikwa. Nchi ikatetemeka, zile mikanda zote na nyororo zikakatika katika. Mlinzi wa gereza akija, maana walikuwa wamefungiwa na makamba na nini, na mlinzi akawekwa, akaangalia akasema, ai, nani alifungua mlango? Ai, wale watu wako ndani. Akachukua kisu akitaka kujimaliza, akamwambia hey, usijimalize, tuko hapa ndani. Kusikia sauti, kisu ikarudi, hakujimaliza. Ule mlinzi akawaambia, Mungu ambaye mnamwabudu ni mkubwa. Yaani wakamwandikia vile Mungu amekuja usiku akawafungua makamba kila kitu. Wanaweza pewa sifa. Biblia inasema yule mlinzi wa gereza akaokoka. Kumbe watu walikuwa wanapigwa ili wakaokoe mtu ambaye alikuwa hawezi kuokoka kwa kuhubiriwa. Kuna watu wengine hata ukihubiria hawawezi kuokoka. Mpaka wewe pasta upigwe, mpaka wewe pasta uvuliwe nguo, upelekwe ndani, ndio Mungu wako aonekane kwa watu waone miujiza, ndio wakubali Mungu.
Amina.
Wanaweza pewa sifa. Sasa ule mlinzi akasema, basi nitakupeleka kwa familia yangu pia uwahubirie, wasomee neno pia waokoke. Naye pia akawapeleka kwa familia, akahubiria, wakaokoka wote. Wanaweza pewa sifa. Watu wote, yani mlinzi wa gereza na familia yake ikaokoka. Vitu zingine mami, usione shetani. Ni makusudi ya Mungu upitie hapo ukaokoe.
Amina.
Destiny. Eti mamangu hana kitu, eti mamangu hana chochote. Ni makusudi ya Mungu huyo mama apige magoti aombe, Mungu amfundishe kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana sasa huyo mama akaanza kusema, Mungu sasa leo nitaenda pande gani nikule? Sasa Mungu leo mimi nitafanya nini nikule? Lakini kama mamangu anashiba hata maombi hawezi jua. Wanaweza pewa sifa. So mambo ingine utapitia usione shetani, bali ona ni Mungu anafanya kazi.
Amina.
Wanaweza pewa sifa. Utapitia kweli, lakini kumbe ni Mungu. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Hiyo kitabu ni vile sijui ni kama ni kitabu gani, bali tungeisoma leo ingekuwa vizuri sana. Hiyo Paul and Silas waliingia gerezani. Matendo ya Mitume ngapi? 16. Hebu tuangalie, maana mtasikia vile huo mlinzi wa gereza aliokoka. Hiyo ingekuwa kitu kizuri sana hata tungeachia injili hapo. Yaani kwa nini Paul na Silas walipigwa hivyo? Ndio waokoe mlinzi wa gereza. Wale ni watu wa Mungu. Watu watauliza kwa nini mtu wa Mungu anapigwa? Kwa nini mtu wa Mungu ameteseka? Ni Mungu anafanya kwa sababu aokoe jamii ijayo. Wanaweza pewa sifa. Ni Mungu anafanya kwa sababu ya kuokoa kizazi hicho kingine kinakuja. Pasipo kupitia mateso, mtumishi wa Mungu, wale wengine hawatainuka. Lakini watakuwa wanasema huyu mtu alipitia mateso na leo ndio huyu apitii mateso tena. Wanaweza pewa sifa. So kutakuwa na ushuhuda mkubwa sana wa kuokoa watu. Kwa sababu huyu ni mtu mkubwa na alipitia mateso. Huyu ni mtu wa Mungu na alilala nje. Wanaweza pewa sifa. Huyu ni mtu wa Mungu na ilifanyika hivi na hivi.
Tuanzie wapi?
Eh?
23, 16, 23 nasema Matendo ya Mtume 16:23 nasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakamtupa gerezani, akaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akishapata amri ya kuwatupa katika chumba cha ndani, akamfunga miguu kwa mipateni. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiza. Ghafula pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo ndani." Akataka taa ziletwe, wakarukia ndani wakitetemeka kwa hofu, wakawaangukia Paulo na Sila. Kisha wakawaleta nje akisema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakawaambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe ataokoka pamoja na nyumba yako." Akawaambia, "Neno la Bwana yeye ni watu wote mliomo nyumbani mwake." Akawakaribisha saa ile ile na usiku akawaonyesha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote wakati huo huo. Wakaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, wakafurahia sana yeye na nyumba yake wote, maana wamekwisha kumwamini Mungu.
Pigieni Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kitabu ambayo Mungu ameleta, nimefurahi. Nasema Mungu, nitaitoa wapi hiyo kitabu? Maana sasa naishi tu kuisikia, lakini sijatilia maanani kuisoma hiyo kitabu. Akataka taa ziletwe, huyo mtumishi, huyo mlinzi wa gereza akasema, hapana, nitajua, leteni taa hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Yaani taa ilipowashwa, yule mlinzi akaanguka chini pa, akiingia ndani kuangalia wale watu. Wakamwambia, kisha akawaleta nje, akataka taa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yaani wakati ameingia ndani akakuta wale watu, akasema, kai, kama mko ndani na sijauliwa, maana wale watu wangetoroka, huyo mlinzi angekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Paulo na Sila kulingana na vile walikuwa wamefungwa na mlinzi akawekwa walinde, yaani mkubwa wa gereza angekuja akute hao watu wameenda, basi yule mlinzi ndiye angeuliwa. Sasa akawaambia, kwa sababu mko hapa ndani na mmeniokoa kifo yangu na mmeokoa kifo yangu nyinyi, nitafanya nini mimi pia niokoke? Maana walimweleza ni Mungu wetu ametuokoa. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? So mnasikia hiyo kipigo yote watumishi wa Mungu walipigwa kule nje ni kwa sababu ya kuja kuokoa nani? Huyu mtu ambaye ako na maneno mazito, ama huyu mlinzi ambaye hangeokoka kwa Biblia, lakini kupitia kuona kwa macho akauliza, nitafanya nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana Yeye na watu wote walioko nyumbani kwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku. Huyo mlinzi akakaribisha watu wa Mungu kwa nyumba yake, akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Imagine yule mtu alikuwa anawafunga kabisa, anawaweka tight, ndio ameanza kuwaosha mapigo. Akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So angalia yule mlinzi, wale watu walipigwa na walikuwa na kilio, hata wamefurahia chakula. So hata mahali mnateseka sister, sijali, mtakuja kufurahia chakula tu. Ni mateso tu ya siku moja mbili. Lakini ukimwamini huyu Mungu Beti, utakuja kufurahia. Wale ambao wanakutesa ndio watakuletea chakula yako. Na ukumbuke mwaka huu niliwaambia tutafaidika kupitia maadui. Basi huyu alikuwa ni adui na ndiye amepatia Paulo chakula ya kula. Hii ndio prophecy ya mwaka huu. Tutafaidika kupitia maadui. Wale walikupinga, wale walisema hutakuwa successful, ndio wataandaa chakula ukule wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Easter Church. Hebu tuendelee hapa nje kidogo usikie. Wale watu walitaka kuchukua Paulo wamfiche, wamtoroshe kwa sababu Mungu ametenda. Wajua watu wapendi Mungu aonekane. Kuna watu hawataki, yani watu wasikie historia ya Mungu nzuri. Sasa wakataka wafiche Paulo, wawatoe kwa siri, waambiwe endeni, na watu wasijue eti wa Mungu amewafungua. Lakini Paulo akasema, mlinipiga mbele ya umati wa watu, tena mkanifungia ndani umati wa watu ukiona, na leo hii hamtanitoa kwa siri. Hawa watu watakuja washuhudie Mungu amenifungua. Haleluya! Yaani hiyo story ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo story ni nzuri kweli. Kulipopambazuka, makadhi wakatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Si wameambiwa ile mambo imefanyika hapo. Sasa wale wakubwa wakatuma watu, endeni waambie waondoke waende. Hiyo ni namba 35. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, endeni zenu kwa amani. Paulo akasema nini namba 37? Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tuwarumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Hivyo hivyo, lakini na waje wenyewe watutoe. Basi kuna mahali maambiwa wataona kimeumana. Huu ndio mwaka maadui wataona kimeumana. Huu mwaka, sister, umekanyaga hii madhabahu ya Easter Church. Aki maadui zako wataona kimeumana. In the mighty name of Hii mwaka maadui kimeanza kuumana huko nimetoka.
Jesus.
Huko nimetoka kinaumana leo hii. Kuna siku alicheka. Kuna siku alishangaa hata watoto eti kanajifanya ni mhubiri. Lakini leo hii kinaumana. Wananiambia mtumishi njoo. Njoo kwa hii familia utuombee. Mtumishi, njoo kwa hii familia tushikanishe. Yaani kinaumana, kinaumana. Sasa kinaumana. Sema kitaumana.
Kitaumana.
Sema kitaumana. Sema kitaumana. Wale waliokudharau kitaumana. Katika jina la Yesu. Waliokudharau kitaumana. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema hivi.
Paulo akawaambia wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Hivyo lakini na waje wenyewe watutoe. Hao walituingiza waje watutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa. Yaani Paulo aliposema nenda waambie wakuje watutoe wenyewe, wakaogopa. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen. God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good and that is nature. Wow.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good and that is nature. Wow.
So yule mlinzi akaenda akaambia wakubwa, Paulo amesema hatatoka nje. Vile vile mlimuingiza mbele ya watu, basi njooni mtoe hivyo hivyo. Wakubwa wa askari wakapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Kai, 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 mtumishi. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Hivyo lakini na waje wenyewe watutoe. Wakubwa wa askari wakapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, maana walisema hatutoki hapa mpaka wakuje. Ikabidi wakuje. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani kwa Lidia. Na walipokwisha kuonana na ndugu, wakasafiri wakaenda zao. Maana walikuwa wanatembea mbali sana wakihubiri Injili. Lakini wakasema tumeitikia chochote kile umesema, tumefanya, tumenili down kwenu, lakini nyinyi kwa sababu mtatumaliza na Mungu wenu, tokeni kwa mji wetu. Sasa wataona mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Wataona mambo, lazima waone Mungu. So ukiona unapitia mapito magumu, ujue kuna kitu Mungu anataka kufanya. Hata ukiona umelala njaa, kuna maombi ufikangi. Sometimes nikiona mapito mapito, najua kuna mambo, kuna maombi bado sijafikia. So ukiona mambo inakuja, wewe endelea, ongeza maombi. Mungu anafanya hivyo ndio muone zaidi. Afanye hivyo eti akusumbue ama akutese. Wanaweza pewa sifa.
Amina.
Kitabu ya Naum, Mungu anasema nimekutesa, lakini sitakutesa tena. Kuna wakati Mungu anatesa mwanadamu, lakini inafika mahali Mungu anasema hata kama nimekutesa, imefika mwisho, sitakutesa tena. Tusomee ikiwa ya mwisho, Pastor. Naum 9, Naum 9, Naum ngapi? 1 mstari wa 9. Naum 1 mstari wa 9. Tuendelee mpaka hapo. Mungu anasema hata kama nimekutesa, basi sitakutesa tena. Tusikie kwa nini Mungu anaachanga kutesa mtu. Mungu ataacha kukutesa wakati umefanya nini? Kuna vitu mpaka ufanye ndio Mungu aache kukutesa. Lakini kama utafanya, basi Mungu ataendelea kukutesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Tusomee mtumishi 9. Tusomee 9.
Naumu
9 1 mstari wa 9.
nasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye akomeshaye kabisa mateso hayatainuka tena mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyoshwa, kama kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Wakati unamwazia Mungu,
Ametoka mmoja kwao aniaye mbaya juu ya Bwana, utoayo mashauri yasiyofaa kitu.
Number 12, number 12.
Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa wamekutesa, sitakutesa tena.
Mungu anasema unaponiwazia mambo mazuri, hawa watu wote wanakusumbua watakatwa. Na ingawa mimi Mungu nimekutesa, basi uelewe mimi Mungu sitakutesa tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu anasema ijapokuwa maadui zako ni wengi, ijapokuwa hao maadui wako wako na nguvu, lakini watakatwa na utoki uende zako. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. So Mungu ako na uwezo wa kutesa mwanadamu, lakini unapomwazia mambo mazuri, unapowazia Mungu mazuri, basi Mungu hawezi kukubali tena kukutesa. Wakati unawaza mawazo yako mwenyewe, Mungu ako na nafasi ya kukutesa. Unaposhughulika na mambo za dunia hii, Mungu ana uwezo wa kukutesa. Lakini Nahumu 1 mstari wa 9 inasema, unamwazia nini Mungu ambaye ako na uwezo wa kuondoa matatizo ambayo ulipitia jana na juzi, haitarudia tena. Na wale watu wamekuwa na nguvu sana kwako kukuangamiza, hata kama ni wengi namna gani, Mungu atawakata na utatoka na utaenda zako. Ijapokuwa Mungu amekutesa, hatakutesa tena. So unapoendelea kufanya mambo mazuri, unapoendelea kuwazia Mungu mema, basi Mungu wetu hawezi kukutesa.
Amina.
Amen, mtumishi.
Amen.
So inapaswa tufanye mambo mazuri mazuri ndio Mungu wetu asitutese tena. Njoo hapo tuambie kile umeelewa. Njoo haraka because of the camera. Kile umeelewa wewe. Njoo hapa kile umeelewa siku ya leo. Kile umeelewa. Usichoke na kazi ya Bwana. Mbele haraka. Kile umeelewa
Nimeelewa kupitia maadui Mungu ataonekana.
kupitia,
Kupitia maadui zako Mungu ataonekana.
yaani kupitia kuteswa kwako. Sema kuteswa kwako Mungu ataonekana. Amen. Ehe, mwingine mwangalini kile umeelewa. Amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Mgeni wetu mmoja, karibu sana sister. Amen. Ndio umeelewa kwa siku ya leo viewers.
Siku ya leo nimeelewa kile kilicho ndani yako kama kinang'ara, watu watakutambua.
Kile kilicho ndani yako kama kinang'ara, watu watakutambua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani chochote, yaani kama uko na Mungu ndani yako, lazima watu hata kama ni wazimu watajua huyu ako na Mungu. Na kuanzia leo wajue Mungu ako ndani yako.
Amina.
Wote waliokudharau wajue Mungu ako ndani yako.
Amina.
In the name of Jesus.
Amen.
Mgeni wetu wa leo natamani unisalimie.
Utasalimiwa na wakuu katika jina la Yesu Kristo. Kile mama umeelewa leo?
Nimeelewa katika kuteswa kwangu, lakini Yesu ataona.
Kupitia kuteswa, kupitia hiyo aibu, kupitia madharau, Yesu anataka kujionyesha kitu, kuonesha kitu. Mpigiani makofi. Na kuanzia leo kupitia madharau na kuteswa, Mungu akaonekane kwao katika jina la Yesu. Hautateswa tena. Mungu ameapa kuanzia leo hatakutesa tena. In the name of Jesus. Mungu hatakutesa tena. Umeteseka ya kutosha na umehangaika ya kutosha. Na Mungu ameweka muhuri kuanzia leo hatakutesa tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hakuna mateso tena kwa maisha yako na hakuna aibu tena kwa maisha yako. In the name of Jesus.
Chenye nimeelewa siku ya leo, nimeelewa sisi ni udongo, Mungu ni mfinyanzi.
Kai, kai, kai. Through acting. Through acting. Ameelewa ya kuwa sisi ni udongo kwa mikono ya Mungu. Naye Mungu ni mfinyanzi, anatufanya kile anataka. Mpigieni makofi mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nitamwabudu milele Baba. Simameni tumuombe Mungu.